Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kwake Rais William Samoei Ruto. Nilikwambia kwamba haitakuwa rahisi kwa Rais William Ruto kuchaguliwa kwa awamu ya pili, mtazamaji wangu, na hii imeanza kujionyesha rasmi, mtazamaji wangu, kwa sababu as we speak, ukiangalia sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya, wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wanaendelea kushift kutoka kwa serikali na kuendelea kuingia opposition. Mtazamaji wangu, hata mambo ambayo wanayazungumza ni mambo kabisa ambayo ni ya kukosoa serikali ambayo wako ndani. Unafuata kwamba kiongozi yuko kwa serikali lakini bado anaongea mambo ambayo ni ya kukosoa serikali ambayo ako ndani, kumwambia William Samoei Ruto hapa inaenda vibaya. Kwa mfano mzuri, mtazamaji wangu, hii mambo ya SHA imeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa Rais William Samoei Ruto kutochaguliwa tena kwa awamu ya pili mwaka 2027. Na sitaki nizungumze sana, nataka hata kabla sijakuonyesha vile William Samoei Ruto anaendelea kukataliwa sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya, mahali ambapo anaenda, usikize Boni Khalwale vile anazungumza, na huyu ni wa kutoka Western Kenya.
Serikali, hospitali yetu ya kutegemea ni St. Mary's. St. Mary's Hospital imefanya nini? Imefanya nini? St. Mary's Hospital, Mheshimiwa Rais, vile umesikia huu umati ikiitika, imefunga. Na sababu yenye kufungwa ni kwa sababu ya mambo ya bima, insurance. Mr. President, I'm a professional. Listen to me. I'm telling you what the other doctors want to tell you, lakini hawana nafasi ya kuambia. Mimi ndio daktari aliyepigiwa kura na niko na jukumu ya kuambia kwamba bima ya kutibu wa Kenya iko na dosari mingi sana. Kitu ambayo inaitwa SHA, kitu ambayo inaitwa SHIF. Kama Mheshimiwa Rais, serikali haiwezi rekebisha zile dosari, hiyo kio iondolewe, warudishe NHIF. And let me tell you, Mr. Rais, let me tell you, I'm not doing politics. Hata huyu wakati alikatwakatwa angepelekwa St. Mary's, pengine St. Mary's ni hapa karibu, pengine angeokolewa. Our people are dying. Watu wetu wanakufa. Ndio nakuambia Mheshimiwa Rais, huyu waziri wako Duale ambaye katika maisha yake Wakenya hatujui alisomea nini. Afadhali mtoto wa Waititu hapa tunajua alisomea degree in nursing, lakini Duale hatujui ako na degree ya kuchunga ngamia ama ni masomo gani. Duale, Your Excellency, amekuja hapa Kakamega kwa maneno ya St. Mary's. Nikasema asanti, amekuja kufungua hospitali. Kumbe alikuwa anakuja kufanya siasa ya NHIF na siasa ya SHA. No, sisi tunataka hospitali ifunguliwe. Na kufungua hospitali, Mr. President, ni kulipa ile pesa yenye hospitali inadai bima yako ya SHA.
So mtazamaji wangu, huyo ni Boni Khalwale kutoka upande wa Western Kenya, na hii ndio sababu kubwa ambayo anakuambia kwamba haitakuwa rahisi kwa William Ruto kuwa re-elected 2027, kwa sababu ukiangalia Boni Khalwale ni wa kutoka Western Kenya, na pale pale bado kuna mtu kama Natembeya. Na ukumbuke vizuri sana kwamba Western Kenya ilichangia kwa kiasi kikubwa sana William Samoei Ruto kuwa elected 2022. Sasa hivi iko na watu kama Boni Khalwale ambao wanaikosoa serikali na wako kwa serikali, niko watu kama mtazamaji wangu huyu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ambaye anaikosoa serikali usiku na mchana. So niambie kwamba William Ruto atapata kura kiasi gani upande wa Western Kenya? Ataweza kupata kura vile alipata 2022 upande wa Western Kenya? Haitakuwa rahisi. Ukienda Kisii hivyo hivyo kuna Dr. Fred Matiang'i na wengine. Ukienda upande wa Ukambani kuna Kalonzo Musyoka pale. Ukienda Coast kina Mohamed Ali wameanza kujiondoa kwa serikali ya Kenya Kwanza na wameanza kukosoa serikali ya Kenya Kwanza. Ukija hapa jijini Nairobi, mahali ambapo William Ruto alipata kura nyingi sana, unaona kwamba kuna watu kama kina Babu Owino ambaye atakuwa governor wa Nairobi. Watu wanampenda, watu wanataka awe governor Nairobi.
Na ujue kwamba akiwa governor Nairobi inamaanisha kwamba watu wengi sana pale hawatapigia kura William Samoei Arap Ruto. Ukienda Mlima Kenya ndio hiyo imeenda kabisa. So option moja tu imebaki ni Nyanza region ambayo pia asilimia tuseme asilimia kama 50 ndio tu wanaweza wakapigia William Ruto kura, kwa sababu kuna wale ambao walijiondoa kwa ODM baada ya Raila Odinga kujoin William Samoei Ruto. So mambo yanazidi kuchemka tena zaidi, mtazamaji wangu, na Western Kenya ni moja kati ya mahali ambapo William Ruto alikuwa anategemea aweze kucapture Nyanza region pamoja na Western Kenya ili angalau waone kwamba wanaweza wakareplace kura ambazo atazipoteza Mlima Kenya, mtazamaji wangu. Lakini Western Kenya mambo yanachemka kuchemka.
Hii Kenya hii msipochunga watu wetu miaka ingine pia tutakuwa na taifa la Kenya. Wajumbe wote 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 wa Kenya wote wanaogopa rais kweli kweli. Hakuna mwenye anaweza kuambia Rais Ruto kitu. Wote wote sio wamepewa nini? Wanapewa pesa kujenga masoko, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kujenga barabara, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kwenda kujenga mahospitali, kazi ya gavana. Sasa kazi yao ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, plan faki. Mpaka siku gani? Saa hizi wamekwamilia shilingi bilioni 10 ya kujenga mabarabara. Hati wabunge wapewe hiyo pesa waweke kwa kera wakule hiyo pesa. Nyinyi mtakubali kweli? Na sisi kama gavana tumesema kama hiyo pesa ya kujenga barabara hatupewi, hata hiyo budget wakae nayo tufunge makaunti tukae. Kuliko kujifanya kwamba kuna serikali ya kaunti na sisi kuna kila siku tunabeba bakuli kwenda kuomba pesa. Kwamba na hiyo pesa ni wananchi wametoa ushuru. Sisi Mheshimiwa Rais hatupembelezani na wewe tena. We are not doing it. Fanya kazi vile katiba inasema. Fanya kazi vile katiba inasema, si ndio? Tuko na commission ya revenue allocation ambao wanaangalia kikapu ya serikali, wanasema hii pesa kiasi inaenda kwa national government, hii inaenda kwa county government. Hiyo proposal ikienda kwa National Assembly, wabunge wanakatakata pesa ya county yote, wanapunguza na kubaki karibu na zero. Hatukubali. Kama watu hawataki counties, watuambie hawataki counties, we close down, we forget.
Mtazamaji, huyo ni Gavana George Natembeya. Hebu niambie mtazamaji wangu, hapo kuna George Natembeya ambaye anazungumza vile anazungumza. Kuna mtu mwingine kama Boni Khalwale ambaye anaikosoa serikali left right center. Kuna mtu mwingine kama Cleophas Malala ambaye ni sumbua kabisa, anaikosoa serikali kila mahali. Alafu uniambie mtazamaji wangu, itawezekana vipi Rais William Samoei Ruto kuwa re-elected katika uchaguzi wa mwaka wa 2027 kama ngome zake za kisiasa ambazo alikuwa anategemea zote zimeanza kurebel against serikali yake, mtazamaji wangu? Kwa sababu saa hii mahali ambapo tunajua tu William Ruto anaweza akapata kura nyingi ni Rift Valley peke yake. Nyanza region kwa sababu ya Raila Amolo Odinga anaweza akapata baadhi ya kura, lakini sio zote, kwa sababu tunajua kabisa kabisa kwamba watu wa Nyanza region hawezi wakamfuata Raila Odinga wote, kwa sababu kuna wale ambao wanaamini kabisa Raila Odinga amewasaliti kwa muda mrefu, so hawatamfuata tena 2027. Sijui na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba itakuwa rahisi kwa William Ruto kuwa re-elected 2027 mtazamaji wangu? Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Media Kenya, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.